Wananchi wa mkoa wa Dodoma na viunga vyake ambao watapata nafasi kwanza kuja kwenye shughuli za maonesho, kwa sababu tunafanya maonesho kwa ajili ya wananchi ili wapate elimu ya sheria ya masuala mbalimbali.
Mm. Ndio.
Lakini pia siku ya kilele ni siku ambayo sasa mahakama huwa inaitumia kama siku ya kutoa mrejesho wa shughuli zote zinazokuwa zimefanyika mwaka uliotangulia, lakini pia na kuwaeleza umma wa Watanzania kwamba kwa mwaka husika sasa imepanga kutekeleza majukumu gani kwenye mipango yake ya usikilizaji wa mashauri, ujenzi wa miundombinu na masuala mengine kama hayo.
Mm. Ndio. Mm.
Hivi leo mimi nimetembelea kwa bahati nzuri maeneo ya Nyerere Square pale. Wakati nimefika pale nikawa nasikia kuhusiana na mahakama mtandao. Labda kwa ndugu yangu pia ambaye atakuwa ametembelea maeneo yale na akawa amesikia kuhusiana na mahakama mtandao. Japo kwa uchache tu tupitishe. Hii mahakama ya mtandao ni kitu gani? Ni chombo gani?
Mm. Na sasa hivi tupo kidigitali.
Nasikia mahakama mtandao ni robot anatuhudumia, ni binadamu, ni nini hii haswa?
Asante mtangazaji. Tunaposema mahakama mtandao tunaongelea taratibu za uendeshaji wa shughuli za kimahakama kwa njia ya mtandao.
Mm.
Aha.
Mathalan, sisi tunasajili kesi. Sasa badala ya mtu kuja mahakamani kusajili kesi, basi akiwa hata nyumbani kwake saa 8 usiku anaweza akaingia kwenye mtandao kupitia anwani maalum akasajili kesi yake. Na mimi kwa mfano kama nilivyosema ni msajili, nikapata na kesi ile nikaisajili, anapata control number, akalipia kesi ikasajiliwa, akapata namba yake na akaambiwa kwamba unapaswa kuja mahakamani siku fulani.
Mm.
Sasa hilo kama lingekuwa liko hivyo, maana yake mwananchi angetoka labda Kintinku huko
Mm.
Mm.
aje mpaka hapa Dodoma afungue kesi yake, ingemaliza muda wake, gharama angetumia nyingi. Lakini pia tukisema mahakama mtandao, wakati sasa wa usikilizaji wa kesi, hatuhitaji mtu atoke Bukoba kuja kutoa ushahidi Dodoma.
Mhm.
Mm.
Kwamba ukiwa Dodoma, ukiwa hakimu akiwa anaendesha kesi hapa Dodoma, basi kama kuna shahidi yuko Bukoba, tumwambie tu kwamba nenda pale Bukoba Mahakama Kuu, kuna chumba maalum, kuna video conference, tunaweza tukakuona ukiwa huko ukitoa ushahidi wako. Au hata kama ukiwa nyumbani kwako, kama una kompyuta ambayo tunaweza tukakutumia linki,
Okay.
Mm.
Mm.
basi ukaanza kutoa ushahidi bila kulazimika kupoteza muda wako, lakini pia na gharama. Kwa hiyo tukisema mahakama mtandao ni uendeshaji wa shughuli za kimahakama kwa njia ya mtandao ambayo inalenga kurahisisha utoaji haki, lakini pia kupunguza gharama na muda wa wananchi katika kufuatilia shughuli za haki.
Ndio. Nimesikia swala moja kuhusiana kwamba mahakama mtandao, teknolojia itawasaidia Watanzania na imesaidia Watanzania kuweza kuwatambua au kujikinga na mawakili wanasheria fake, kama wanasheria fake, mawakili fake, kitu kama hicho, wanasheria fake. Hebu tupe uelewa kidogo katika hili, na maana kwamba yani, ni mahakama mtandao imesaidia kuwatambua wanasheria fake au ni teknolojia imesaidia? Hebu tupe kidogo ufafanuzi katika hili.
Kwa lugha rahisi, tukitumia lugha ya TANESCO tunasema vishoka.
Mm.
Sasa hapa ni kwamba mawakili wako wengi sana.
Okay.
Lakini labda taratibu za uwakili ni kwamba ni kama mtu anapofanya biashara, kila mwaka lazima huishe leseni yako.
Ndio.
Mm.
Lakini pia kabla ya kupata hiyo leseni lazima uwe umetimiza vigezo vya wewe kuwa wakili.
Wakili.
Umesoma sheria na umeenda ukapata mafunzo ya sheria kwa vitendo na ukawa wakili.
Mm.
Sasa ili tukujue sisi, tumeanzisha mfumo rasmi ambapo ukiingia kwenye huo mfumo wa kimahakama unaweza kukuonyesha kwamba huyu wakili kweli ni wakili, leseni yake iko hai na anaruhusiwa kufanya kazi.
Mm. Mm. Kazi.
Kwa hiyo kama sio wakili hauwezi ukamuona mle, maana yake itakuletea picha yake, itakuonyesha ni wakili namba ngapi, yuko mkoa gani, namba zake za simu ni zipi, na leseni yake imehuishwa ama ana leseni ambayo haijahuishwa. Kwa hiyo ukiona kwa mfano leseni yake haijahuishwa, maana yake hautaweza kuendelea naye, kwa sababu sheria inamtaka wakili anayefanya kazi awe ameruhusiwa.